Mwenyekiti, kwanza tunashukuru Mheshimiwa Rais, jana amefanya jambo kubwa sana la kuongeza mshahara wa watumishi wa umma. Ukisoma kwenye mitandao kila mahali wanasema pochi la mama wa taifa limetema, na wakisema pochi limetema maana yake mambo ni mazuri mwaka huu. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri sana. Lakini jambo la pili, nitaka nimshukuru sana wizara, kuanzia kwa Mheshimiwa Biteko alipokuwa katika wizara hiyo na Mheshimiwa Mavunde umeanzia pale alipoishia Dr. Biteko, na Mheshimiwa Msukuma amezungumza mambo ni mazuri kule Tarime. Ndio uone ile hasira ya kuvua koti hapa, ndio maana mambo ni mazuri Tarime vijijini kule Barrick. Ni wakati nalalamika hapa bungeni Mheshimiwa Mwenyekiti, siku ile ilikuwa eneo la Mlwambe na Nyamichere wanatakiwa walipwe kifuta jasho, na majibu ya serikali hayakuwa mazuri. Tulipotofautiana hapo tukagombana gombana, tukakaa kwenye vijiji, tukakaa kwenye vikao, wale wenye nchi kile kifuta jasho wamelipwa. Lakini vile vile hapa tunapozungumza Mheshimiwa Mavunde ameshanipa ratiba kwamba kesho tarehe 3 mwezi wa 5 2025 atakuwa Ingwe Sekondari. Wameunda vikundi 47, vijana zaidi ya 1700, anaenda kukabidhi leseni ya wachimbaji wadogo ili wafanye kazi ya uchimbaji wasigombane mgodi wa Barrick. Hayo Mheshimiwa Mwenyekiti ni mafanikio makubwa sana. Mheshimiwa Mavunde, na kuombea wabunge hao wapitishe haraka haraka hii bajeti, twende kule Barrick North Mara ukabidhi leseni kwa vijana wa Nyamongo na Tarime vijijini, kazi iendelee na tuweze kusonga mbele. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mahusiano kwa kweli yameimarika sana kati ya halmashauri, wananchi ambao wanazunguka mgodi kwa maana ya viongozi wale, lakini pia wizara na mimi kama mbunge wa eneo lile. Kwanza kumekuwa na vikao vya mara kwa mara mpaka rais wa Barrick mwenyewe anaingia mtaani anakutana na viongozi wa vijiji. Maana yake wale wanaofanya kazi katika mgodi, vile vikundi vya kina mama, wajasiriamali, makampuni binafsi wameshatoa fedha, wamepump out fedha kwenye eneo lile zaidi ya bilioni 65 ambazo watu binafsi wanazungusha katika shughuli mbalimbali. Zamani hata mchele ulikuwa unatoka South Africa. Sasa hivi mchele unauza kina mama wadogo wadogo pale Nyamongo na biashara yao inaendelea kukua. Hayo mahusiano hapo kabla, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayakuwepo. Lakini vile vile mgodi umeendelea kulipa. Ninapozungumza kwenye halmashauri ya Tarime vijijini wameshalipa kodi ya ushuru wa huduma zaidi ya shilingi bilioni 21.6. Lakini wameshalipa vijiji. Mimi nimeingia madarakani tangu mwaka 95 walikuwa wanagombana na mgodi, vile vijiji vitano vilipo 1% hawalikuwa hawajawahi kulipwa. Wameanza kulipwa 2023. Ninapozungumza hapa leo wana shilingi bilioni 6.8 kwenye akaunti za vijiji vitano vinavyozunguka ule mgodi. Sasa haya ni mafanikio makubwa, na kesho nimeambia pia Mheshimiwa Waziri atakabidhi hapa 1% nyingine katika vijiji vile. Maana yake hizi fedha zikisimamiwa vizuri, viongozi wa vijiji, madiwani, vijiji 11 kata 5 wakapanga vipaumbele, sitarajii katika maeneo yale atakuja mwenyekiti wa kijiji kuanza kuomba tena kwa mshauri zahanati wakati na bilioni 1.7 katika kaunti ya kijiji. Haya mafanikio makubwa ndio tuliyofanya yawepo ili watu waweze kupata huduma kubwa kubwa. Lakini mgodi huu vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, umetoa huduma mbalimbali katika jamii. Kama kuna shida kwenye zahanati, kwa mfano pale Nyangutu walikusanya makampuni yanafanya kazi pale mgodini, wakapeleka fedha zaidi ya milioni 62, wamepeleka vifaa vya kina mama na mtoto support. Tunajenga nyumba ya mama na mtoto pale zaidi ya bilioni 350. Kwa hiyo mambo yote Mheshimiwa Mwenyekiti ndio mambo tulitamani yawepo kwa muda mrefu, na nashukuru na leo uongozi wangu na wenzangu haya mambo yameweza kufanikiwa. Lakini hizi fedha za maendeleo Mheshimiwa Mwenyekiti sasa zimesambaa katika jimbo zima. Nina jimbo ambalo la kata 26 walikuwa wananufaika kata 5 vijiji 11. Ninapozungumza hapa kata zote 26 kuna miradi ya maendeleo kutokana na fedha ya CSR. Na pia vijiji vinavyozunguka vyenyewe wana zaidi ya milioni 291 kila kijiji. Kwa hiyo ni kijiji cha waseme nini wanahitaji katika eneo lao kwa vipaumbele kupitia mikutano ya vijiji waweze kufanya kazi nzuri sana. Leo unapozungumza hapa pale Tarime vijijini, pale Nyamongo tunajenga soko la dhahabu zaidi ya milioni 800 kwa kuanzia. Lakini ukiona Nyamwaga makao makuu ya halmashauri tunajenga stendi na soko kwa awamu. Lakini mwenyekiti, zipo kata ambazo tunajenga jengo la mama na mtoto kama pale Kiuruba milioni 180, tunajenga zahanati pale Mangucha Nyanungu milioni 120, tunajenga pale Nyabirongo Susuni zahanati milioni 120, tunajenga pale Kuitiro Kitakasembe milioni 120 zahanati, tunalima barabara kule Susuni kwa masista milioni 150, tunajenga daraja pale Nyantale Goronga, tunajenga zahanati. Miradi ipo pale online inafanya kazi za shilingi bilioni 9.64 zinafanya kazi. Haya mambo Mheshimiwa Mwenyekiti yakifanyika vizuri, malalamiko yatapungua sana katika maeneo haya. Changamoto zipo Mheshimiwa Waziri asikilize. Moja, amesema Mheshimiwa Msukuma, Hii miradi yote bilioni 9 ambayo inaendelea na Geita bilioni 23. Mwenyekiti, kuna double standard. Ndugu yangu wa Nyang'hwale hapa na watu wa Kahama, wao miradi hii inatekelezwa kupitia halmashauri, mgodi unalipa. Lakini mimi Tarime na kule Geita kwa kina Msukuma, mgodi ndio unatekeleza miradi. Serikali imetoa mwongozo, darasa moja lijengwa kwa milioni 25 pale Tarime, darasa moja ni shilingi milioni 37, kinyume na mwongozo wa serikali. Lakini vile mwenyekiti, miradi mingi itapunguzwa kwa sababu nyumba shilingi milioni 100 watajenga 150 kwa kupitia mkandarasi. Kwa tunaomba Mheshimiwa Waziri, mwongozo ule utekeleze. Mgodi hauna kazi ya kujenga madarasa, kuchimba visima, kujenga choo. Kazi yao ni uchimbaji na operations. Ile kazi ya kusimamia miradi iachiwe halmashauri. Mgodi ufanye kazi ya malipo ili uweze kudili na operations. Ikitokea changamoto katika halmashauri zetu, alafu mgodi utaacha kutekeleza miradi, utaenda kwenye operations. Ili Mheshimiwa Waziri ilifanyie kazi sana. Changamoto ya pili Tarime vijijini, ambayo utaenda utaruza kesho, ni fidia. Kuna changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti ya malipo ya ardhi katika maeneo yetu. Sasa maeneo yale mgodi unatekeleza malipo kwa gari ambavyo mdhamini mkuu wa serikali amepeleka malipo yake. Unalipa fedha kidogo sana. Pale ukienda Mrambe kuna malalamiko, Nyamichere kuna malalamiko, Kumalera kuna malalamiko, Kiwanja kuna malalamiko, Nyakunguru kuna malalamiko, kuna malalamiko pale mpaka Nyabichune mpaka Matongo, fedha inayolipwa ni kidogo. Mgodi unasema mkituambia tulipe kilomita moja milioni 7 10 tutalipa. Nyinyi mmewaambia walipe milioni 5. Leta sheria hapa ibadilike ili watu walipe ardhi yao kulingana na ambacho kipo chini ya ardhi ile, ili kupunguza mgogoro na malalamiko ya wananchi. Na kuna hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ufanyie kazi sana. Ile fidia mnaolipa haiwasaidii wananchi. Kwa nini mwananchi asipewe share na mgodi? Kama mtu anakuja anachimba eneo hili unalihamisha, wewe baada ya kulipa fidia tuingie kwenye shareholder. Pale Tarime Nyamwaka una mzee Msabi analipa mabilioni ya fedha, amekuwa tajiri mkubwa, yeye hakupokea fedha kujengea nyumba, aliingia shareholder. Mgodi ukichimba nyingi anapata mgao mkubwa, mgodi ukipata kidogo kwa muda mrefu zaidi katika mazingira.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo tuombe mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Waitara, kutokana na muda, hitimisha hotuba yako, muda wako ulishaisha. Asante, nakuomba radhi Mheshimiwa Hussein.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba kwangu mimi kama mbunge wa jimbo la vijijini, mgodi umefanya kazi nzuri sana, wizara imefanya kazi nzuri sana. Nitoe wito kwa wananchi wa Tarime vijijini waliopata fedha hizi na hata vijiji vile 11 hawana sababu ya kulalamika. Wakipata mgao wa fedha kulingana na serikali, waende kwa mikutano ya wananchi, wapange miradi kulingana na vipaumbele na mahitaji ya wananchi. Inawezekana wakapiga hatua kubwa zaidi na maisha ya wananchi pale yakabadilika na wakaimarisha mahusiano mazuri sana. Mheshimiwa Waziri, karibu sana kesho Nyamongo tufanye kazi ya kutoa leseni kwa vijana wale wafanye kazi ya uchimbaji. Naunga mkono bajeti hii kwa 100%. Asante sana.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.